Fundi wa kuaminika.
Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba basi ile neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote, nasema kwamba imefunuliwa, nayo yatufundisha ama yatuonya kukataa ubaya na tamaa zote za dunia. Ni kwamba yote kwa yote ni kwamba Mungu amekupa neema ya uzima, amekupa neema ya uhai, amekupa kama zawadi. Biblia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume anasema kwamba hapana jina jingine walilopewa wanadamu liwapasaro liwezalo kuokoa isipokuwa jina la Yesu. Anasema hapana jina jingine walilopewa wanadamu, anasema liwezalo liwapasaro kuokolewa. Anamaanisha kwamba jina la Yesu, jina la Yesu ndilo ambalo limebeba zile namna na zile hali ambazo hakuna bebe aliye nazo. Lenyewe limebeba hali ambazo zinapita vyote ambavyo tunavifanya, ambavyo tunajua kwamba vinaweza vikatufurahisha, vinaweza vikatuburudisha. Ninachojua ni kwamba Yesu ndiye ambaye ana upendo wa kweli wa mwanadamu ama wa mtu awaye yoyote yule. Ndio maana yeye alikubali kufa kwa ajili yetu, alikubali kuteswa kwa ajili ya maisha yetu mabaya, kwa ajili ya maisha yetu ya dhambi. Ni nani hapa aliye na mwanamke mwanaume ambaye yupo tayari kufa kwa ajili yako? Na huyo huyo bebi huyo anakuambiaga nakupenda sana, na huenda kwamba mpo watu hapa, kuna wanaume waliwahi waambiaga na kupenda. Wengi wenu waliishia kuchezea maisha yenu, waliishia kuharibu maisha yenu, waliishia kuwachezea, waliishia kuwakataa, waliishia kuwaumiza. Nani hapa ambaye ana bebi ambaye anaweza kafa kwa ajili yako? Nani hapa? Hayupo, hayupo hata mmoja. Ndio maana nawaambia kama nyewe akina dada, niwaambie ukweli, uzuri wake mimi mwenyewe ni mwanaume ama ni kijana. Sisi sio kwamba tunawapenda sana, umesikia? Yaani wewe ukiwa vyote vile ulivyo, akili yako sikudanganya kwamba we tunawapendaga sana. Hapana, wanaume tunakuwa tumevurugwa. Tukishavurugwa, mfariji wetu wa karibu ni zinaa, na zinaa kwa sababu maana yake inabidi mtafute dada yote yule, ndo anaisha. Kuna vijana, ndio maana nina uhakika hapa mpo watu ambao mliwahi achwa hapa, sawa? Wale watu waliwaambia kwamba anawapenda sana, lakini wale watu hampo nao mpaka leo. Huenda kama mna watu wengine, ama wengi mnaishia kwenda kwa manabii na mitume waombee mpate wenza wenu, lakini kumbe shida sio mwenza, shida ni wewe mwenyewe ulivyoharibu maisha yako. Kwa sababu ni kwamba yote ambayo unayafanya, maandiko yanasema kwamba apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Alimadamu wewe upo kwenye msingi mbaya, Mungu hawezi kukupa kitu sahihi. Ndio maana kuna watu wanasema nataka mke mwema, mume mwema. Wewe mwenyewe sio mwema, wewe mwenyewe ni malaya. Leo upo na Ashura, upo na Esther, upo na Mary, upo na Mwajuma, unasema mke mwema wapi na wapi? Lazima upewe kufanana naye, lazima utapewa unachofanana nacho. Maana yake kama ni kopo unapewa mfuniko. Haiwezekani Mungu aweza akafanya, yaani kadada ama kama ni brasa ametunza maisha yake, alafu wewe umecheza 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 ngoma zote unazijua, alafu unataka kitu cha Mungu akuletee mwanaume ambaye ametulia. Haiwezekani. Unataka kisafi na wewe kwa msafi, unataka kilichotulia na wewe tulia. Dada, shida yenu wa dada ni kwamba mnaonyesha onyesha sana. Mesikia? Mesikia kina dada? Mnatuonyesha onyesha sana, na mkituonyesha tu tunakuwa hatuna mpango wa kuwaoa. Ndio maana wewe subiri kwanza, kuna mambo naweka sawa hivi. Lakini sio mwanaume yeyote yule ambaye akimwona mwanamke sahihi anakuwa tayari, yani muda akimwona tu anajua yupo sahihi kwake, yupo tayari kufanya maamuzi yoyote. Lakini kwa wadada wenyewe mnaonyesha onyesha sana. Sasa hapana, mimi siwezi nikakaribisha shida nyingine tena. Nani anataka shida? Hayupo. Nasema nini? Maandiko yanasema kwamba hapana jina jingine walilopewa wanadamu linaweza likaponya maisha yenu, linaweza likaponya mioyo yenu. Hapana jina jingine isipokuwa lile jina la Yesu. Yesu anasema kwamba bila mimi ninyi hamwezi neno lolote, ya kwamba mwanadamu awaye yote bila Mungu hawezi. Anahitaji msaada wa Mungu, anahitaji kipoza joto. Ukishakosa kipoza joto kwenye dunia hii utakimbizwa na kila kitu. Utakimbizwa na kila kitu. Magonjwa yatakukimbiza, vijana, wanawake, wakina dada watakukimbiza. Yaani wewe kusema kweli, wachawi watakukimbiza, wale wa usiku wale wale minyaga minyaga wale watakukimbiza. Yaani wewe kama ni maisha atakukimbiza, lakini neno la Mungu lenyewe ndio kidhibiti mwendo cha kweli cha maisha ya mwanadamu. Unataka kitu bora, unataka kitu kizuri, na wewe hakikisha unakaa kwenye ule uzuri. Mungu anakupa unachofanana nacho. Wewe ni kopa, anakupa mfuniko. Umesikia? Mungu vitu vyake anavitunza sana. Ndio maana Mungu vitu vyake anavitunza sana. Anavitunza sana. Tunza maisha yako, tenda mema kwa ajili yako. Ni vyema ujue kwamba thamani yako, uzuri wako sio utatupakia, utatusikia nywele gani. Yaani akina dada sijajua si nyie. Si ndio ile wachungaji wanasemaga nyie mlimuonea huruma hata shetani, sijaelewa. Kwa sababu nyie mnatuambia kwamba mnajiremba tuwaoe. Hivi nani ni kwamba sisi kama sisi tuna akili timamu. Tunajua kule kule ndani tukienda kule hatuishi na makalio, hatuishi na nywele, tunaishi na tabia za mtu. Na zile tabia za mtu ndizo ambazo zitakufanya wewe yule mtu unaishi naye akuone wa thamani, akuheshimu ama akuone wa ovyo. Nasema nini? Neema ya Mungu iokoayo wanadamu imefunuliwa kwetu sisi sote. Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi kwa ajili yetu. Ndio maana nasema hakuna moyote ampalia na bebi ambaye yupo tayari kufa kwa ajili yako. Akisema anakupenda anakudanganya. Wewe angalia wanaume ama wanawake uliowahi kuwa nao. Mlikuwa mnatoka mnachati hata usiku wa manane, si wapi hivi na hivi. Wasema huyu mwanaume kwa kweli sasa atanioa, ukampa na mwili wako, ukamuonyesha vyote, ukampa. Akesha tu kukuacha dada watu, basi ukesha tu ndio hivyo basi, tafanyeje, si ikawaje, ukapata mwingine. Nasema nini? Ya kwamba maandiko yanasema kwamba Yesu ndiye ambaye anao uponyaji wa kweli wa maisha yetu. Na kwamba kuna jambo linalomshinda Mungu. Kama Mungu alibadili maisha watu, maisha yetu, maana yake ni kwamba anaweza akabadili maisha yetu na tabia zetu.
Alimadamu tumejua kama tumeonyesha onyesha sana na wanaume wenyewe hawatosheki, hata kikuvuta ndani hey. Basi shangaa ameenda meno fulani amemwona mwingine mzuri kuliko wewe. Kwa sema msijangaishe wadada, mliotakiwa tengeneza maisha yenu, na chajua ni kwamba Mungu yupo kwa ajili yetu, yupo kwa ajili yetu, na yeye mwenyewe amewaahidi msaada wake na neema yake. Alimadamu sisi wenyewe tutaamua kukaa upande wake, tutaamua kuacha dhambi, tutaamua kuacha tabia zetu mbaya, tabia zetu za ovyo. Kama ni sisi, kama ni vijana, tukaamua kuacha umalaya, tukaamua kuacha uchafu wa kila namna, tukabadilika tabia zetu, njia zetu, tukasema Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni baba yetu, wewe ndiye ambaye ulitumba, tunakuhitaji wewe, tunahitaji neema zako. Yote kwa yote, neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote, watu wote imefunuliwa kwetu na kwako. Watu wa Mungu, nilikuwa nawasalimia, lakini kunayo sababu, unayo sababu ya mwenyewe kuamua kukata shauri, kuacha maisha mabaya. Wanaume hawa wanawadanganya sana, endeni kudanganyika mpaka mwisho wa dunia. Mtaishia kutuambia kwamba wanaume wote mbwa. Hapana, mimi sio mbwa. Kwa sababu si ni maneno ambayo mnaongeaga wanaume, akishawapa mimba, akishawatelekeza, amekataa mzigo wake, wanasema mzigo wa kwako. Waambia pala bwana tukatoe. Unaambia hamna. Akamwambia hapana, mzigo siujui. Anakuambia mzigo siujui kabisa. Mnaweza kutuita mbwa. Mimi sio mbwa. Na ukisema mwanaume mbwa, baba yako jua, hebu jua kama naye ni mwanaume. Kama hayupo basi alikuwa mwanaume. Ama na mwenyewe una kaka zako, una ndugu zako ambao unawaheshimu, ambao ni wanaume. Hawezi kutambia mbwa, hapana. Wewe mwenyewe utakuwa umeamua. Kwa ni kwamba inawezekana kuishi bila kuzini. Ni kwamba sisi tunafanya yote hayo baada ya siku kupotoka. Tunafanya yote hayo baada ya siku kupotoka. Ndio maana nimewambia wakina dada, sisi hatuwapendi sana. Tunakuwa tumevurugwa. Kwa hiyo tukishavurugwa, mfaji wetu anakuwa ni dada. Ndio maana lazima tuwe na wadada angalau watano, wangapi angalau wanakuchangamsha changamsha. Lakini kusema kweli haina maana kama wanawapenda sana, wanawadanganya sana. Nasema nini? Hivi leo neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa kwetu, imefunuliwa kwako dada, imefunuliwa kwako kijana, kwako mama. Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa zote za dunia. Neema ya Mungu inayotuwezesha kuishi bila kufanya dhambi ni mojawapo ya watu ya vijana ambao wanasema kwamba hakuna mwanamke yote kwa sasa ama mwadada yote ambaye ananishuhudia kwa mbali ya ukakasi wote ama uchafu wote. Kwa sababu gani? Neema ya Mungu asema, wewe jamaa unasema una hata dada, unaishije? Chakula unachokuwa kinaenda wapi? Kinaenda chooni. Kwani Mungu kwani zile njia za chakula ambacho hakitakii kutoka kukaa kwenye mwili zile zile kinaenda chooni, ndio jibu. Sasa kuniambia kwamba chakula nilicho nacho lazima kiende kwa mwanamke, naamini unakuwa ni mojawapo ya mtu ambaye umepotoka sana. Lakini yote kwa yote nasema kwamba inawezekana kuishi bila kuzini, inawezekana bila kuishi bila kufanya umalaya. Maandiko yasema kwamba zinie na mwanamke hana akili kabisa. Kitabu cha Mithali 6 mstari wa 32 mpaka 33. Ni maandiko ya neno la Mungu yanasema hivyo. Manake mtu awaye yoyote, awe mwanamke au mwanaume, anasema kwamba hana akili kabisa.
Hatutawapenda sana kwa kuwa mnatuonyesha sana, ila tutawadharau sana kwa kuwa mnatuonyesha sana. Yote kwa yote, maisha unayoishi ni kwa ajili yako mwenyewe. Ukiharibu maisha yako ni kwa ajili yako, ukitengeneza maisha yako ni kwa ajili yako. Uhai tulionao, uzima tulionao, tumepewa kwa neema ya Mungu. Yesu aliwahi waambia watu fulani akisema kwamba mwadhani ya kwamba wale walioangukiwa na mnara wa Siloamu walikuwa na dhambi kuliko Wagalilaya wote? Lakini Yesu akasema neno moja kwamba hapana. Akasema lakini msipotubu mtaangamia katika uovu wenu. Maana yake kama ni malaya, maana yake ukifa leo, wewe leo yale uliokuwa unafanya sasa, yale ndio ambayo utakuwa pamoja na wewe. Ndio maana kitabu cha Ufunuo anasema kwamba heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Anasema wapate kupumzika baada ya tabu zao, maana matendo yao yafuatana nao. Hajasema maana bebi wako atakuwa pamoja na wewe. Hajasema wala ulicho nacho kitafuatana pamoja na wewe. Anasema maana matendo yako. Kwa hiyo ni kwamba sisi yote kwa yote tumependwa na Mungu, na Mungu wa rehema, ndio maana ametuacha siku ya leo. Ametuacha ili tuweze kutengeneza maisha yetu, njia zetu, mwenendo wetu, tuweze kumwelekea yeye kwa njia ya matendo yetu mema, kwa njia na kwa msaada wa Yesu Kristo na neema ya Mungu. Watu wa Mungu, nilikuwa nawasalimia sana, nawakumbusha kwa sababu sisi duniani tunapita. Usiseme kwamba unaogopa kufa. Kufa utakufa tu, utaondoka tu duniani. Kwani kwamba yote kwa yote kama tunavuga tu maboya tu, lakini yote kwa yote unatakiwa kutengeneza njia zako, tabia zako. Mungu anauhitaji moyo wako. Ni kweli kuna ubiri ambao utawaambia kwamba si mtolee Bwana Yesu kutoa sadaka ni jambo zuri, ni jambo jema. Lakini kusema kwamba kutoa sadaka ndio iliyobeba hatima yako, hapana, wanawadanganya. Sadaka ni tendo la shukrani kwa Mungu kwa wema aliyokusaidia, alivyokusaidia, alivyokuponya, alivyokupa uzima, ni tendo la shukrani. Lakini maandiko yanasema kwamba Yesu anasema kwamba maana nataka rehema na si sadaka. Nataka kubadilika kwenu, tabia zenu, njia zenu. Hiyo vitu vingine vifuate. Kwa yote kwa yote, kama utakuwa unajiremba, kumbuka na kuremba na maisha yako na tabia zako. Itakuwa ni jambo jema na jambo zuri.